Mshukuru Mungu kwa ajili ya uzima ambao ameachilia juu yako. Shukuru Mungu kwa ajili ya pumzi ambayo ameiachilia ndani yako. Mwambie Mungu asante kwa neema hii. Mwambie Bwana asante kwa kibali hiki. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya siku nzuri ya leo ambayo umenipa. Mwambie Bwana ninakutukuza kwa upendo wako. Mwambie Bwana asante kwa kunifanya niwe hivi nilivyo leo. Mwambie Bwana ninakushukuru kwa neema na rehema zako. Mwambie Bwana ninakutukuza kwa uweza wako na nguvu zako. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya familia yangu, asante kwa ajili ya maisha yangu, asante kwa ajili ya taifa langu, asante kwa ajili ya kanisa lako ambalo unaendelea kutunza. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya kazi ulionipa. Mwambie Bwana asante kwa ajili ya yote ambayo umenijalia kwenye maisha yangu. Ninajua si kwa nguvu zangu, si kwa akili zangu, si kwa vile nilivyo, bali ni kwa rehema na neema ya kipekee ambayo Bwana ameiachilia. Mwambie Bwana ninakutukuza, ninakuazimisha. Hata sasa wewe uliyependeza, hata sasa wewe ni Mungu uishiye milele, katika jina la Yesu Kristo. Saya manteli karabadosha riko rabadesi manteli bazia rikarabagoza materia basaya sabakorabazia mategeria badosa rapakozaya materia bakaya karibozaya mategeri badosia materia basaya, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu aliye hai, ninakutukuza e Bwana, ninakuazimisha kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Bwana umempigania, umemlinda na kumtunza hata sasa, wewe uliyependeza juu ya maisha yake, si kwa vile alivyo Bwana, bali ni kwa upendo wako umeachilia neema hii na uzima umeachilia ndani yake. Litukuzwe jina lako, liadhimishwe jina lako lenye nguvu na uweza, e Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, Mungu aliye hai. Karabadusha mantikiria basa, na katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu, ninakusalimu tena kwa jina zuri la Bwana Yesu aliye hai. Ninamshukuru Mungu aliyetupa neema na kibali cha kuendelea kujifunza neno la Mungu kwa njia hii. Bwana atukuzwe na ainuliwe sana, kwa sababu lipo jambo ambalo amekusudia juu yako na juu yangu pia. Lipo kusudi ambalo limebeba hatima fulani ya maisha yako, limebeba hatima ya kanisa la leo, jambo ambalo Mungu amekusudia tuendelee kujifunza na kutafakari siku ya leo. Ninakukaribisha katika kipindi kingine cha siku ya leo ambacho tutajifunza kwa somo hili ambalo Mungu amenisukuma niweze kukufundisha siku hii ya leo, somo ambalo linasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Wewe katika maisha yako, namna ambavyo unaenenda, namna ambavyo unatenda, mawazo yako, fikra zako, namna ambavyo unafanya matendo yako, namna ambavyo watu wakikutazama wanavyokusoma. Nasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ili ukatubu. Yamkini uso wa Mungu umekuwa mbali na wewe, yamkini umekuwa ukitafuta msaada wa Mungu na haupati, umekuwa ukimwomba Mungu na hakujibu sawa na vile ulivyoomba. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Ikiwa umekuwa ukiishi kwenye dhambi, ikiwa umekuwa ukiishi kwenye mabaya, umekuwa ukiwaza mambo yasiyofaa, umekuwa ukitafakari na kutenda yasiyofaa, kumbuka ni wapi ambapo umeanguka ili ukatubu, na Mungu atakurejesha kwenye zizi lake kama vile alivyotuchagua toka mwanzo kabla ya kuumbwa kwa misingi ya ulimwengu, na Bwana atakusaidia. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kutubu maana yake ni kuamua kurejea au kuamua kumrudia Bwana aliye hai kwa toba na rehema, kwa kunyenyekea.
Na kuomba msamaha wa dhambi mbele za Mungu juu ya yale ambayo umeyatenda kinyume na mapenzi ya Mungu. Kwa sababu hiyo, ili utubu na ili Bwana akukubali, akupokee uwe mwana wa pendo lake, lazima uchukue hatua ya kutubu na kuomba msamaha na kuruhusu Yesu Kristo atawale ndani ya maisha yako na kuruhusu utendaji wa nguvu za Mungu ndani ya maisha yako. Yamkini umekuwa ukitegemea waganga, yamkini umekuwa ukiwategemea wanadamu, yamkini umekuwa ukitegemea vitu visivyofaa. Kumbuka hapo ulipoanguka, hapo roho yako ilipoangukia, kumbuka ni wapi, ili ukatubu, umrudie Bwana aliye hai, ili aingie kati ya maisha yako, ili arejee na atawale ndani ya maisha yako, akufungue na akusaidie, afanyike msaada ndani ya maisha yako. Kitabu cha Ufunuo wa Yohana, Ufunuo wa Yohana sura ya pili, Ufunuo wa Yohana sura ya pili kuanzia mstari ule wa 4 hadi wa 5, sura ya pili mstari wa 4 hadi wa 5, Biblia inasema, lakini nina neno juu yako ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kupenda Mungu ulikokuwa unampenda Mungu mwanzo na sasa hivi ni vitu viwili tofauti. Kumpenda Mungu ambako ulikuwa nako siku ya kwanza ulipopokea wokovu na siku ya leo ni vitu viwili tofauti. Anasema umeuacha ule upendo wako wa kwanza. Ujumbe huu uende hadi kwa kanisa la Mungu, ya kwamba zamani za mitume, kipindi hicho, namna walivyokuwa wanampenda Mungu, namna walivyokuwa wanapendana, namna walivyokuwa wanabebana katika maombi, namna walivyofanya kazi ya Mungu kwa kushirikiana, upendo wao waliokuwa nao kipindi hicho na sasa hivi upendo tulionao ni tofauti. Kwa sababu hiyo Mungu anasema kwamba nina neno moja juu yako, umeuacha upendo wako wa kwanza. Yamkini ni kwenye familia, ni kwenye ndoa, mlikuwa mnapendana vizuri. Siku ya kwanza mlipokuwa mnaingia kwenye ndoa, mliambiana ya kwamba mtaishi kwenye shida na raha, mtabebana kwenye kila eneo, lakini mlipofika mmezaa watoto, mkaendelea, miaka ikaenda, siku hii ya leo upendo ule wa kwanza umetoweka. Siku ya leo hamwezi mkacheka kama kipindi kile mlivyokuwa mnacheka, hamwezi mkakaa pamoja kama kipindi kile mlivyokuwa mnakaa. Yamkini ni marafiki mlivyofahamiana kwa mara ya kwanza, mlikuwa mnashauriana vizuri, mnaombeana vizuri, mnashikamana vizuri, lakini ule upendo wa kwanza mliokuwa nao siku hii ya leo umeondoka kabisa, haupo tena. Yesu Kristo anatukumbusha, anasema nina neno moja juu yako, ya kwamba umeuacha upendo wako wa kwanza. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukauacha ule upendo wa kwanza. Ni wapi ambapo umeanguka ukajitenga mbali na ule upendo wa kwanza ambao ulikuwepo wakati mnaingia kwenye urafiki, wakati mnaingia kwenye ndoa, wakati mnaingia kwenye mahusiano. Ule upendo wa kwanza mliokuwa nao, Yesu anasema umetoweka, haupo tena ndani yenu. Angalia leo mnachukiana, angalia leo hamuombeani, angalia leo hambebani kwa namna ambavyo Mungu alikusudia mbebane, kama vile mlivyokuwa mnabebana mwanzo. Leo hii mmetengana. Mungu anakumbusha, anasema ana neno moja kwetu, na mimi ninasema ya kwamba nina neno moja kwako, ya kwamba kumbuka upendo ule wa kwanza umeuacha. Leo hii unaishi matendo ambayo hayampendezi Mungu. Leo hii unamchukia mke wako, leo hii haumpendi tena mume wako, leo hii unaangalia watu wengine kuwa bora kuliko mtu yule unaishi naye. Ule upendo wa kwanza umetoweka. Angalia mstari wa 5 anavyotuambia, anasema basi kumbuka ni wapi ulikoanguka ukatubu, ukayafanye matendo ya kwanza.
Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayafanye yale matendo ya kwanza. Kama ulikuwa una uwezo wa kucheka na mtu, wa kufurahi pamoja naye, huyo mume wako au mke wako, kama ulikuwa na uwezo wa kucheka naye na kufurahi naye, huyo mtumishi mwenzako, huyo mchungaji wa kanisa lako, hao wazee wako wa kanisa, hao watu wanaokuzunguka, kama ni watu ambao ulikuwa na uwezo wa kucheka nao mwanzo, leo hii haucheki nao. Kumbuka ni wapi ambapo umeanguka, ni wapi ambapo umewacha upendo wa Bwana, upendo ule wa kwanza, ukatubu, kisha ukayatende yale matendo ya kwanza uliokuwa unayatenda mwanzo. Nikitafakari na kuangalia watu wanavyoishi wanapoingia kwenye mahusiano, aidha ya kirafiki, urafiki wa kawaida au urafiki wa kibiashara, wanaambiana maneno mazuri, maneno ya mafanikio tu, wanatabiriana mazuri, wanaambiana maneno ya baraka. Lakini leo hii baada ya urafiki kukolea, mambo yakaibuka, ule upendo wa kwanza waliokuwa nao ukaondoka ndani ya maisha yao, ule upendo waliokuwa nao umetoweka. Kila mmoja anamwombea mwenzake mabaya, kila mmoja anamtamkia mwenzake mabaya. Huyu akifanya biashara vizuri, akifanikiwa, huyu anaanza kusema ni Freemason au ameenda kwa waganga au ametoa kafara. Kila mtu anainua maneno, lakini kumbuka hawa watu hapo mwanzo walikuwa na upendo wa kweli, walikuwa wanaombeana mazuri. Hawajui kama mafanikio ya leo yametokana na maombi ambayo walikuwa wanaombeana, yametokana na unabii ambao walikuwa wanatabiriana hapo mwanzo. Sikiliza nikwambie, kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu, ukayatenda matendo yale ya kwanza. Kama ulikuwa umezoea kumwambia mke wako nakupenda kuliko mtu mwingine, kuliko mwanamke yoyote, au ulikuwa umezoea kumwambia mume wako wewe ni wa peke yangu, nimekuchagua wewe, lakini leo hii haya maneno hayapo ndani yenu, haya mambo hayapo ndani yenu. Kumbukeni ni wapi mlipoanguka mkatubu. Kumbukeni ni wapi ambapo mmeuacha ule upendo wa kwanza, kisha mkamrudie Bwana na kuomba rehema, mkaingia kwenye utendaji, mkayatende yale matendo ya kwanza, mkayasema yale maneno mazuri mliokuwa mnayasema hapo mwanzo, mkaambiane yale maneno mazuri mliokuwa mnaambiana kipindi mnachumbiana, kipindi mnaamua kuingia kwenye mahusiano, kaambiane yale maneno mazuri, katamkiane yale maneno mazuri. Kipindi mnaanza biashara, namna mlivyokuwa mnapanga mipango, namna ambavyo mlikuwa mna expect pamoja, mlivyokuwa mnaweka expectation pamoja, namna mlivyokuwa mnaweka mipango pamoja. Kumbukeni ni wapi mlipoanguka, mkatubu, mkaendelee tena kuweka mipango pamoja, kuweka malengo pamoja, ili Bwana awainue na kuwasaidia. Kumbukeni ni wapi mlioacha mapenzi ya Mungu. Kumbukeni ni wapi ambapo mmeacha makusudi ya Mungu, ili Bwana akawafanikishe zaidi ya hapo mlipo sasa, ili Bwana akawasaidie mkapiga hatua zaidi ya hapo mlipo leo. Oh my Lord, Mungu ni wa rehema, Mungu ni wa rehema. Anasema kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Tukumbuke neno moja. Neno la Bwana linasema tuungame dhambi zetu sisi kwa sisi na kuombeana tupate kuponywa, na kuombeana tupate kuponywa. Yesu asifiwe. Kitabu cha Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16. Yakobo sura ya 5 na mstari wa 16. Biblia inasema ya kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ungameni dhambi zenu ili mpate kuponywa. Sikiliza neno hili, ni neno zuri ambalo linaashiria tunahitaji kutubu, tunahitajika kuomba rehema, tunahitajika kuungama dhambi na makosa ambayo tumeendelea kuyatenda yaliyotutenga na matendo yetu ya kwanza. Sikiliza, anasema kwamba ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi Na kuombeana mpate kuponywa. Tukishaungama dhambi zetu, tukishatubu dhambi zetu, tukishasema Bwana tusamehe, na kisha tuendelee kuombeana, kisha tuanze kuombeana mema yaliyo mazuri ili tupate kuponywa. Kuna mwenzako ambaye anapita kwenye magonjwa ya kisonono, magonjwa yasiyofaa, magonjwa yanayotokana na mawazo yanayopitiliza. Kuna mwenzako ambaye anasumbuliwa na sonona, ni kwa sababu kuna jambo ambalo limeondoka katikati yenu. Huyo mwenza wako ambaye unaishi naye, esa ni mume wako au mke wako, huyo anasumbuliwa na magonjwa ya presha kwa sababu kuna mahali ambapo umeanguka na hamjatubu wala hamuombeani tena, hamuombeani kama mwanzo. Umekuwa kichomi kwake, umekuwa kama dharura kwake. Kila akikutazama anaona dharura, anaona muda wowote anaweza akaingia kwenye hatari yoyote. Anakuona kama dharura fulani hivi, anaona kama ambulance inaandaliwa kwa ajili yake, muda wowote anaweza akalazwa, kwa sababu kuna mahali umeanguka, unahitajika kutubu mahali hapo. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Biblia inasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, na mwende mpate kuombeana ili mponywe, ili muweze kuokolewa, ili muweze kutolewa kwenye hayo magonjwa, ili mfunguliwe kwenye hayo mateso, ili huyo mwenzako aponywe, awekwe huru kutoka kwenye hiyo hali aliyonayo, atoke kwenye hali ya mawazo, atoke kwenye magonjwa yanayotokana na mawazo, atoke kwenye ugonjwa wa presha. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ili mpate kuponywa na kuombeana ninyi kwa ninyi, ili mpate kuokolewa kama familia moja, kama watoto wa baba mmoja. Tunapaswa kuombeana, tunapaswa kuungama dhambi ili tupate kuponywa. Sikiliza, Biblia inasema, anaendelea kusema ya kwamba Yakobo anaendelea kuzungumza ya kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Amemalizia kwenye huo mstari wa 16 ya kwamba kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ukiomba rehema ukatubu kwa bidii, ukaomba toba kwa bidii, ukamwombea wewe mwenza wako kwa bidii, ukamwombea wewe partner wako wa kibiashara kwa bidii, ukamwombea wewe rafiki yako kwa bidii, ukamwombea wewe mzazi wako kwa bidii, ukamwombea huyo mtumishi mwenzio kwa bidii. Wao wanasema inafaa sana tukiomba kwa bidii, maana tutaponywa na tutapewa neema mpya ya kuendelea, neema ya kusonga mbele, neema ya kupiga hatua. Ora materia basaya rapa koseterikaramateria koriama karabasaya. Ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Ukiomba kwa bidii, matokeo yatakuja yasiyo ya kawaida. Matokeo yatatokea, matokeo yasiyo ya kawaida. Ukiomba kawaida, matokeo yatakuja ya kawaida. Ukiomba kwa nguvu na kwa bidii, matokeo yatakuja yenye nguvu na yasiyo ya kawaida. Mtu wa Mungu, leo hii kuombeana hakupo tena katika kanisa la leo. Kuungama dhambi zetu hakupo tena katika kanisa la leo. Watu wanajihesabia haki, watu wanajihesabia haki, wakijitazama wanasema sisi hatuna dhambi. Mwingine anachukua hatua na kusema watumishi fulani hawana Roho Mtakatifu, kanisa fulani halina Roho Mtakatifu, watu fulani hawana Roho Mtakatifu, kwa sababu akiwaangalia ibada zao wanavyofanya, anachukua hatua ya kuwahukumu ya kwamba wale hawana Roho Mtakatifu. Sikiliza nikwambie, Roho Mtakatifu anaapia mahali popote, anatokea mahali popote. Yamkini mtu mmoja anaweza akawa barabarani, lakini amejenga madhabahu yake.
Akiwa barabarani, Roho Mtakatifu anatokea hapo hapo kwenye hiyo madhabahu ya huyo mtu aliyoitengeneza akiwa barabarani, anaendesha gari, lakini amekaa madhabahuni pa Mungu, anamwomba Mungu, yupo kwenye gari, anafanya ibada, yupo kwenye pikipiki, anafanya ibada, yupo kwenye usafiri, anafanya ibada, yupo kwenye bajaji, anafanya ibada, anatembea kwa mguu, yupo barabarani, anatembea kwa mguu, lakini anafanya ibada. Amegeuza ile barabara kuwa madhabahu ya Mungu, na amegeuza ile madhabahu imekuwa sehemu ya kuwasiliana na Mungu. Alafu wewe unasema watu fulani wanaosali kanisa fulani, wanaosali sehemu fulani hawana Mungu. Oh my Lord, unaweza ukatafakari hawa watu wengine ambao wanaogeuza safari yao kuwa ibada, wako safarini wanaomba, wako safarini wanahubiri, ile wameigeuza safari yao imekuwa ibada, wameigeuza kuwa ibada, na Mungu anashuka hapo hapo, Mungu anawahudumia hapo hapo, na anawahudumia na watu wengine hapo hapo walipo. Alafu wewe leo unasimama unasema ya kwamba kanisa fulani hawana roho wa Mungu. Oh, sijui kwa nini nimezungumza sana juu ya hili eneo. Tufike mahali tuanze kuombeana, tufike mahali tuanze kuchukuliana, tufike mahali tubebane kwa maombi, tufike mahali tujue ya kwamba kila mtu ana Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani ya kila mmoja, awe msabato, awe msabato, Mungu anakaa ndani yake, awe mlokole, Mungu anakaa ndani yake, awe Mlaviani, Mungu anakaa ndani yake, awe MKKT, Mungu anakaa ndani yake, awe MTH, Mungu anakaa ndani yake, awe MAGT, Mungu anakaa ndani yake. Haijalishi ni wapi anapofanya ibada, lakini Mungu anashuka na anahudumia maisha yake, anahudumia kila kitu ambacho amekuwa akisema mbele za Mungu. Mungu anampatia. Yesu asifiwe. Kuombeana imekuwa ni changamoto. Tugeuze tabia ya kuombeana iwe sehemu ya maisha yetu. Yesu asifiwe. Yesu asifiwe. Kuombeana iwe sehemu ya maisha yetu, tukiwa tunaombeana mazuri, tukiwa tunaombeana mema, tukiwa tunaombeana yaliyo mapenzi ya Mungu, tutamwona Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Tutamwona Mungu kwa viwango visivyo vya kawaida. Yesu asifiwe. Dunia imefika mwisho, watu wanaabudu sanamu wakizani wako kwenye njia sahihi ya kufundisha neno na kuonya, lakini ni ibada isiyo na maana. Watu wamefika mahali wanaabudu miungu bila wao kujua, wanaabudu umaarufu bila wao kujua, wanaabudu sifa bila wao kujua. Kusudi la Mungu sio watu kuwa maarufu. Kusudi la Mungu la wewe kukutambulisha kwa watu, la kusudi la Mungu la kumtambulisha yeyote kwa watu ni ili asiokoe zile nafsi zilizotekwa na nguvu za giza, zilizotekwa na wakuu wa giza. Ndiyo kusudi kuu la Mungu. Mungu anapokutambulisha kwa watu, haina maana kwamba anataka uwe maarufu, anataka usiokoe zile roho na nafsi zilizopotea, zilizofungwa kwenye ulimwengu wa roho, zilizoshikiliwa na shetani, zilizofungwa na madhabahu ya giza. Ndio maana anakupa kibali ili ujulikane kwa watu, watu wakutambue. Lakini leo hii umegeuza ule umaarufu, umeanza kuabudu badala ya kuhubiri Injili, watu wapone, zile nafsi zilizotekwa ambazo haziwezi hata kusoma neno ziokolewe. Wewe umesimama unatumia nafasi ulionayo ambayo Mungu amekupa na amekutambulisha kwa watu, unainuka unaanza kuabudu umaarufu ulionao kwa kuwatangaza watu vibaya, kwa kuwasema watu wengine vibaya. Unaabudu umaarufu ulionao kwa sababu unajua ukiposti chochote watu wengi wataangalia na watu wengi watakomenti juu ya hicho kitu, na watu wengi watasema kila watakachokisema. Unaona ni sifa, unaona kwamba ni heshima kwako. Oh, nataka nikwambie hilo ni anguko kubwa sana, na jehanamu inakuhusu, na jehanamu itabeba hatima yako, jehanamu itameza hatima yako.
Hata pale Yesu atakapokutazama utamwambia Bwana, nilimuonya mtumishi fulani. Bwana atakwambia hapana, mimi sikukutuma ulimwenguni ukamuonye mwinjilisti Sikombe, sikukutuma duniani ukamuonye Jacksoni, sikukutuma duniani ukamuonye yeyote, bali nilikutuma duniani ukafanye mataifa kuwa wanafunzi wangu, ukawafanye mataifa kuwa watoto wangu. Ndiyo kusudi nililokupelekea duniani, sio kuwaonya watumishi wangu. Hawa watumishi wangu ninajua namna ya kuwaonya, ninajua namna ya kusema nao. Kama Bwana angekuwa amekusudia wewe uweze kuwaonya, maana yake nini? Ungeenda moja kwa moja kwenda kumwambia kwamba Bwana, hapa ulivyofanya sio sahihi, haichi ulichokifanya sio sahihi, na sio kuwatangaza kwenye mitandao ya kijamii ili kusudi tu ujulikane ya kwamba umesema hili kuhusu fulani, umesema hili kuhusu fulani. Tumekuwa kama watu wa mataifa. Watu wa mataifa, ukiangalia waimbaji wa Bongo Flava wanavyochimbiana mikwala na watumishi wa Mungu wa sasa hivi hawana tofauti, hawana tofauti. Kwa nini? Kwa sababu shetani ameingia kote kote, amevamia Bongo Flava, amevamia na Injili, amewavamia watumishi wa Bwana. Wao sikiliza, mimi sitakuwa miongoni mwao watakaovamiwa na madhabahu ya giza, watakaovamiwa na madhabahu ya kuzimu, watakaokamatwa na maneno yasiyofaa. Sitakuwa miongoni mwao. Oh, nitakwambia kweli, nayo kweli itakuweka huru, nawe utakuwa huru kweli kweli. Nitakwambia hiyo kweli ya Mungu ambayo wengine hawawezi kukwambia, lakini mimi nitakwambia ya kwamba unavyowaambia watu mambo ya kumhusu mwinjilisti fulani, mchungaji fulani, askofu fulani, sijui mtume fulani, sijui nabii fulani, hiyo haifai wala sio kusudi la Mungu. Kama kweli Mungu amekuita, mwambie Bwana, nipe hekima ya kumbadilisha huyu mtumishi, kwa sababu anaenda kwenye njia isiyofaa. Ukishamwambia Bwana namna hiyo, atakuelekeza namna ya kumbadilisha huyu mtumishi ili aiseme kweli ya Mungu. Kama unaona mahali ameanguka, mwombe Bwana akusaidie ili uweze kumbadilisha arudi kwenye nafasi ya utumishi ambao Mungu amekusudia. Haleluya, haleluya. Najua ya kwamba watu wengi injili ya namna hii ni ngumu sana kuikubali. Mimi nitakwambia kweli, nayo kweli itakuweka huru. Ukubali ukatae, oh, Kristo ni Bwana. Kristo ametuita tuiseme kweli. Kristo ametuweka tuiseme kweli, nayo kweli itatuweka huru siku zote za maisha yetu, wala hatutafungwa na jambo lolote, hatutafungwa na fedha za mtu yeyote, hatutafungwa na maneno ya mtu yeyote. Tunafungwa na agano la Bwana, tunafungwa na kusudi la Bwana, tunafungwa na neno la Kristo, ili tuwahubirie watu habari njema zilizo hai, ili wapokee uponyaji kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako, ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Kanisa, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii? Tutapataje kufunguliwa tusipoujali wokovu ambao Bwana ametuletea? Tutapataje kupona? Tutapataje kufunguliwa tusipoujali wokovu? Tutapataje kupona tusipojali upendo wa Kristo juu yetu, tusipoishi ndani ya upendo wa Kristo, tusipopendana sisi kwa sisi, tusipoombeana sisi kwa sisi? Tutapataje kupona dhidi ya adui shetani? Tutapataje kuokolewa dhidi ya adui shetani? Kitabu cha Waebrania sura ya 2 na ule mstari wa 4. Waebrania sura ya 2 na mstari wa 2 hadi wa 4. Sura ya 2 mstari wa 2 hadi wa 4. Biblia inasema, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa ujira wa haki, lilikuwa neno, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake. Sisi je, tutapataje kupona tusipojali wokovu mkuu Namna hii? Anauliza swali, kwa maana ikiwa lile neno lililonenwa na malaika lilikuwa neno imara, lilikuwa imara, na kila kosa na uasi ulipata ujira wake. Anauliza, kila kosa na kila neno baya lilipata ujira wake, kila uasi ulipata ujira wake. Anauliza swali, je, sisi tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii, wokovu ambao Yesu Kristo ameutangaza juu yetu, ameuachilia juu yetu? Kama uasi na uovu ulipata ujira wake, ni maneno ya malaika aliyokuwa anayatazama na kuyatamka kumwambia mwandishi juu ya ule uasi na ule uovu uliokuwa ukiendelea. Anasema kwamba kama ule uasi na yale mabaya yalipata ujira wake, sisi je, tutapataje kupona tusipoujali wokovu mkuu namna hii ambao Yesu Kristo ametuachilia? Tutapataje kupona? Tutapataje kupona tusipoungama dhambi? Tutapataje kupona tusipotubu dhambi? Tutapataje kupona tusiposimama kwenye nafasi na kuombeana sisi kwa sisi? Tutapataje kupona tusipoihubiri injili ya kweli? Tutapataje kupona tusiposema kweli ya Kristo? Tutapataje kupona, mtumishi wa Mungu? Tutapataje kupona, mpendwa wa Mungu? Utapataje kuokolewa kutoka kwenye hiyo mauti ya milele? Oh my Father. Utapataje kupona? Aramati ya kabisa. Seteli bakara mati ya basi. Katika jina la Yesu Kristo. Biblia inaendelea kusema ule mstari wa 4, Mungu naye akashuhudia pamoja nao kwa ishara na ajabu na nguvu za namna nyingi, na kwa mgawanyo wa Roho Mtakatifu kama alivyopenda yeye. Maana yake nini? Kama tutakubali kutii na kupokea wokovu, kama tutakubali kuokoka na kubadilisha mwenendo, kubadilisha maneno mabaya na kuwa watu wa kusema matendo mazuri, Roho Mtakatifu ataachiliwa kwetu. Zamani hizo Mungu aliachilia Roho juu ya watu wake, aliachilia Roho juu ya mitume, aliachilia Roho juu ya watumishi wake. Kama Roho Mtakatifu alivyoachiliwa juu ya watu wengine, nasi tukikubali na kutii, Roho Mtakatifu ataachiliwa ndani yetu, na Mungu atajitukuza ndani yetu, atajiinua ndani yetu. Roho Mtakatifu akipata nafasi ndani ya maisha yetu, uwe na uhakika ya kwamba kila neno tutakalolitamka na tutakalolisema, zipo roho na nafsi za watu zitafunguliwa, zitaachiliwa, na hizo ishara tutaziona, na hizo ajabu za namna nyingi tutaziona, kama hapa neno lilivyotuambia. Kama hapa neno lilivyotuambia, anasema Mungu naye akaachilia malaika zake, akaachilia na ajabu zake, akaachilia na matendo yake makuu, akaachilia mambo makuu juu ya watu wake. Na kwetu Bwana ataachilia hayo tukisimama kwenye nafasi. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Kumbuka ni wapi ulipoanguka ukatubu. Mwamba wa vita Yesu Kristo anatusihi na kutukumbusha tukumbuke ni wapi tulipoanguka tukatubu, ili ajitukuze ndani yetu. Tutapataje kupona kama tusipotubu? Tutapataje kupona kama tusipotubu? Kama tukikubali na kutii, tutakula mema ya nchi. Biblia inasema katika kitabu cha Isaya, Isaya sura ile ya kwanza, Isaya sura ya kwanza kuanzia mstari wa 18 hadi wa 20, Biblia inasema kwamba dhambi zenu zijapokuwa nyekundu zitakuwa safi kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa safi kama theluji. Anasema Tubuni, anasema ungameni dhambi zenu, kama mkikubali na kutii mtakula mema ya nchi, na ikiwa mtakataa na kuasi mtaangamizwa kwa upanga. Kama ukikataa na kuasi utaangamizwa kwa upanga. Kanisa la leo, tusipokubali kutubu na kutii neno la Bwana, tutaangamizwa kwa upanga, tutaangamizwa kwa upanga. Hasira ya Mungu itakuwa juu yetu, hasira ya Bwana itakuwa juu yetu. Kwa nini hasira ya Mungu iwe juu yetu? Kwa sababu mioyo yetu imekuwa migumu, mioyo yetu haijamwelekea yeye, mioyo yetu imekuwa mioyo ya kutangatanga, haijasimama kwenye nafasi. Kumbuka saa imekwisha kufika, nayo ndio hii. Waabuduo halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Maneno haya Yesu alimwambia yule mwanamke aliyekuwa amekwenda kuteka maji kwenye kile kisima. Alipokuwa anateka kwenye kile kisima, Yesu akamwita yule mwanamke Msamaria, akamwambia nipe maji ninywe. Lakini yule mwanamke akasema, hatuchangamani sisi na ninyi, hatuambatani sisi na ninyi. Biblia inasema Yesu akamwambia, mimi ni maji ya uzima. Kama ungejua ya kwamba unaongea na nani, ungeniambia mimi nipe nikupe maji ambayo maji hayo ndani yake kuna uzima. Lakini neno moja ambalo ninakumbuka Yesu alimwambia, akasema ya kwamba katika mlima huu hamtaabudu tena, mtamwabudu Mungu aliye hai. Na ule mstari wa 24 ndipo anapokuja kusema kitabu cha Yohana sura ile ya 4 kuanzia mstari wa 21 hadi wa 24. Mstari wa 24 ndipo anapokuja kusema saa imekwisha kufika, nayo ndiyo hii, waabudu halisi imewapasa kumwabudu Mungu katika roho na kweli. Mtumishi wa Mungu, saa ndiyo hii, wakati ni sasa wa kumwabudu Mungu katika roho na kweli, wa kuitangaza injili ya kweli, wa kuisema kweli ya Mungu, ili kanisa lipone, ili kanisa liokolewe, ili kanisa liwekwe huru, ili kanisa lifunguliwe. Wakati ni sasa, hakuna wakati mwingine tena zaidi ya wakati tulionao. Wewe umekaa unasubiri ya kwamba wakati bado haujafika. Mpendwa wa Bwana, wakati ni sasa, wakati ni sasa. Tusimame, tuungame dhambi, tutubu dhambi zetu, tuangalie ni wapi tumeanguka, tukatubu, tukaombeane sisi kwa sisi, tukabebane sisi kwa sisi, tukainuane. Mtu mmoja anapoanguka awepo mtu wa kumwinua. Biblia inasema ni heri kuwa watu wawili, kwa sababu mmoja akianguka atainuliwa na mwenzake, huyu mwingine atamwinua. Tunapokuwa watu wawili, tunapokuwa kitu kimoja, mtu mmoja akianguka, tutamwendea kwa upendo, tutamuinua tena, atainuka tena, hatakata tamaa. Kama leo tukikatishana tamaa, uwe na uhakika matokeo ya kimungu hayatakuwa makubwa kama vile tunavyotamani yao, kwa sababu namna dunia inavyokwenda sivyo vile Mungu ambavyo amekusudia iende na sisi twende nayo. Mpendwa wa Mungu, saa imekwisha kufika, saa imekwisha kufika, nayo ndiyo huu. Bwana amesema saa ni sasa ya kumwabudu Mungu katika roho na kweli, ya kumwabudu Mungu aliye halisi katika roho na kweli. Wewe unaabudu usichokijua, unaabudu umaarufu usioujua, umetokea wapi? Haujui ni shetani amekuza kichwa chako, haujui ni shetani amekupandisha moyo wako ili ujivune, ili ujiinue, uonekane ni maarufu, uanze kuwatukana watu ili aingilie maisha yako, uikose mbingu. Mtu wa Mungu, ninakwambia saa ni sasa. Acha hayo mambo yasiyofaa, acha hayo mambo yasiyofaa. Rehema za Bwana zikawe juu yetu. Saa ya materia bakaya rapakosia materia basia koriama na bakosha karabaseterikaria materia, kwa damu ya Yesu Kristo. Baba wa rehema, Baba wa rehema, nakuja Bwana mbele zako, ninasogea Bwana mbele zako, Ninaliombea kanisa lako Bwana, ninaombea watumishi wako Bwana, ninaombea watu wako jemedari, ninaombea kila mmoja Ebeneza, ninamwombea kila mmoja kamanda, ukampe neema ya ushindi, ukampe neema ya kusimama kwenye nafasi ya kukutumikia wewe na sio miungu mingine Bwana, katika jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Kamwinue Bwana nafsi yake iliyoinama, kainue maisha yake Bwana, kainue hatua zake kamanda, kwa utukufu wa jina lako, kwa utukufu wa jina lako na kwa jina la Yesu Kristo, ninalituma neno lako Bwana kwa ajili ya mtu mmoja ambaye Bwana amekubali na kutii neno lako Baba, ninalituma neno lako, kamwinue Ebeneza, kambariki kamanda, kila anayesema kweli ya kwako Baba, ukawe pamoja naye, ukainue Bwana hicho kipawa zaidi, akayazae matunda ya kudumu e Bwana, akawe tawi linalozaa zaidi e Bwana Yesu. Niko mahali hapa, ninaomba Bwana yale yote niyatendayo Baba yakazae matunda kwa ajili ya ufalme wako, kwa ajili ya kanisa lako, kwa utukufu wa jina lako e Bwana Yesu, nipe neema yako Bwana, nipe na kibali chako katika jina la Yesu. Na yule mtu mmoja ambaye umeweka huduma ya kweli ndani yake e Bwana, kampe neema na kibali chako, akaitangaze kweli, akaitangaze kweli, yainue maisha yako, yainue maisha yake. Inua Bwana na uzao, wakasaliwe Bwana manabii katika tumbo lake, wakasaliwe Bwana watumishi katika viuno vyake, kwa utukufu wa jina lako. Laana e Bwana, laana e Bwana, hasina kibali, hasina nafasi, kwa mamlaka ya jina la Yesu. Baba, niko mahali hapa, ninauliza nguvu zako e Bwana, ninauliza uwepo wako katika neno ambalo umenipa na kusema na watu wako ndani ya siku hizi mbili. Baba, ninakutukuza, ninakushukuru e Bwana, sante kwa neema yako. Ninalituma neno lako Bwana ambalo umenipa kufundisha kwa usiku huu wa leo na siku nzuri hii ya leo.